Ni kweli mtu mwingine anaweza akasema hizi ni kodi zetu, ni sawa, kwani miaka ya nyuma mlikuwa mlipi kodi, mbona hazikujengwa hizi barabara? Sisema tu Magufuli umesimamia kodi na kodi tunaiona inatengeneza barabara nzuri, asante, tunakushukuru. Kwani kodi mmeanza kulipa leo? Ni lazima tufike mahali kama ni kweli mtu mwingine anaweza akasema hizi ni kodi zetu, ni sawa, kwani miaka ya nyuma mlikuwa mlipi kodi, mbona hazikujengwa hizi barabara? Sisema tu Magufuli umesimamia kodi na kodi tunaiona inatengeneza barabara nzuri, asante, tunakushukuru. Kwani kodi mmeanza kulipa leo? Ni lazima tufike mahali kama ni kweli mtu mwingine anaweza akasema hizi ni kodi zetu, ni sawa, kwani miaka ya nyuma mlikuwa mlipi kodi, mbona hazikujengwa hizi barabara? Sisema tu Magufuli umesimamia kodi na kodi tunaiona inatengeneza barabara nzuri, asante, tunakushukuru. Kwani kodi mmeanza kulipa leo? Ni lazima tufike mahali kama ni kweli mtu mwingine anaweza akasema hizi ni kodi zetu, ni sawa, kwani miaka ya nyuma mlikuwa mlipi kodi, mbona hazikujengwa hizi barabara? Sisema tu Magufuli umesimamia kodi na kodi tunaiona inatengeneza barabara nzuri, asante, tunakushukuru. Kwani kodi mmeanza kulipa leo? Ni lazima tufike mahali kama ni kweli mtu mwingine anaweza akasema hizi ni kodi zetu, ni sawa, kwani miaka ya nyuma mlikuwa mlipi kodi, mbona hazikujengwa hizi barabara? Sisema tu Magufuli umesimamia kodi na kodi tunaiona inatengeneza barabara nzuri, asante, tunakushukuru. Kwani kodi mmeanza kulipa leo? Ni lazima tufike mahali kama ni
Kama nilivyoahidi katika nyimbo mbalimbali kwamba nitaendelea kuleta vilio vya Watanzania mbalimbali, na kwa wimbo huu naleta kilio cha wafanyabiashara wanaopambana kujitafutia riziki, wanavyoingia matatani kulingana na ugumu wa sheria inayotumika kukusanyia mapato, wanavyoingia kwenye hasara isiyoweza kurudishika kwa kile kiasi cha fedha walichokuwa wamepangiwa. Wakishindwa kulipa, biashara zao zinakuwa matatani. Wakishindwa kulipa, biashara zao zinakuwa hatarini. Wanaomba makadirio yaendane na faida, wanalia serikali watendee haki. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine. Wanalia, wanalia, wanaomba watazamwe kwa jicho lingine.
Sikieni, sikieni kilio cha wafanyabiashara. Sikieni, sikieni malalamiko ya wafanyabiashara. Wako wengine wanasema mbona tunakadiriwa makadirio makubwa yasiyoendana na faida ya biashara zao, wakiomba kupunguziwa wanaitwa wakaidi.
Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa, kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga.
Wanalia wafanya biashara, wanaomba serikali wasikilize. Kwa kusema haya, hatupingani na serikali, ila tunaomba vilio vyao visikilizwe.
Wanalia, wanalia, Sio wachache wawe kama mbuzi wa kafara, alafu wengine waishi kwa kujinemesha. Sheria za usimamizi wa rasilimali za taifa zitazamwe kwa jicho lingine, ili kila mmoja aone vyema na afurahie kuwa kwenye nchi ya Tanzania aliyotupa Mungu wetu.